Ila nikakuangalia, nikiangalia, nikiangalia,
While we were singing and I was looking around,
Mungu hufunua na kuonyesha jambo.
God revealed to me.
Sasa mtu huyu leo mara ngapi kufika hapa?
So this lady,
Mara ngapi kufika hapa? Ya kwanza. Nani aliyokuelekeza hapa? Huyu uliokaa naye. Sasa sikiliza. Sikiliza.
listen to me.
Mtu huyu
This lady,
nilichokiona hapo alipokaa ni cha ajabu sana.
what I saw while she was seated is something to be dismayed about.
Ukimuona ni dada mzuri,
When you look at her, she's a very beautiful lady.
anapendeza.
She really looks smart.
Na ukitazama sura yake,
When you look at her face,
yani ni sura ukitazama ni kama yenye tabasamu.
she looks to be a happy person.
Ni mtu ukiangalia unaweza ukahisi ya kwamba hana tatizo lolote.
If you look at her, you may think that she has no problem.
Shida sasa, sisi madaktari wa kimungu
The problem is, as doctors of God, we do not look on the physical.
hatuangalii nje, tunatazama nje na ndani pia.
Look on the physical and also in the spirit.
Sasa ukiangalia binti huyu,
When you look at this lady, today is her first time here.
leo ni mara ya kwanza, leo ni mara hanijui, simjui, haumjui,
She doesn't know me. I do not know her. I do not know, you do not know her.
hakujui.
She doesn't know you.
Ila tulipokuwa tukiendelea kumtukuza Mungu hapa,
But as we were worshiping God in this place,
nimeona mama huyu amekaa pale,
I saw her seated in her seat.
ila Mungu akanionyesha ndani ya tumbo lake
God showed me that inside her stomach, or her belly, her tummy, her intestines have rotted.
utumbo umeoza. Utumbo wa huyu mama umeoza.
Her intestines have rotted.
Na inawezekana ndani ya moyo wake alipo hapo,
And maybe inside her heart,
moyo wake unamwambia sasa wewe ni wakufa,
her heart is telling her that you are to die.
kwa sababu umepewa majibu magumu aidha na watu,
Just because you've been given a very bad news for your health.
aidha maneno magumu.
You've been given bad news for your health.
Yawezekana anajua au hajui, lakini utumbo wa huyu mama ulipo hapo,
Maybe she knows. Maybe she doesn't know. But her stomach,
kibinadamu
in human,
huyu mama ungemuondoa huo utumbo.
this stomach would have caused her to die.
Hiyo ni kibinadamu.
That is with us, like human, in humanity.
Ila kwa sababu amekuja katika serikali ya mbingu,
But just because she's come to the courts of heaven,
katika mahakama ya mbingu,
to the courts of heaven,
katika mahakama ya mbingu,
she's come to the courts of heaven,
na amekutana na majaji wa Yesu Kristo aliyo hai,
she's met with the judge of the living God,
tunakwenda kulihukumu hili tatizo.
are going to cast out this problem.
Yes. Nataka unielewe
I want you to understand me.
kwa nini namsimamisha mama huyu.
Why am I making her stand in front of you?
Kuna jambo nataka nikufundishe dakika moja.
There is something I want to teach you in a minute.
Mama, unaishi wapi?
Where do you live?
Naishi Sakina.
Na
Naishi Sakina.
Sakina.
Ndio.
Sakila, Sakina.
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 Ndio.
Nimeona tumbo linakusumbua.
Ndio mtumishi.
Una muda gani unasumbuliwa na tumbo?
Miaka 7.
7 years, she's been having stomach problems.
Ulishagawahi kwenda kwenye vipimo aidha hapa na pale?
Ndio.
Ikaweje?
Nimefanyiwa operation 3 na mwezi huu wa 8 natakiwa nikafanyiwe tena operation ya 4.
She had 3 operations, and in August, she was going to have the 4th operation.
Hiyo operation ilikuwa ni kwa ajili ya nini? Shida ni nini? Ni uvimbe au ni nini?
Hapana, waliniambia na tatizo kwenye utumbo, utumbo wangu unaji.
She has problems with her intestines.
Msomaji?
The reader, please.
Kitabu cha Zaburi 49
Simama na mic hapo hapo.
kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Sikieni haya
Sikilizeni haya. Sema niko tayari kusikia.
Say, I'm ready to listen.
Sema niko tayari kusikia.
I am ready to listen.
ninyi nyote mnaokaa duniani.
Wangapi hawako duniani? Ambao hawako duniani nyosha mkono juu.
world.
Aha, nyinyi nyote mlioko wapi?
All of you who are in this world, let me tell you something.
Ngoja nikueleze. Ndio maana maisha ya kesho hauyajui.
This is why you do not know your tomorrow.
Na wewe siku zote katika maisha yako
And in all your life,
unatamani kesho ingekuwa njema kuliko leo.
you want your tomorrow to be greater than today.
Hata mimi nilioko madhabahuni leo,
And I also, who is standing on this podium,
moyo wangu unatamani kesho ufanikiwe kuliko leo.
I want my life to succeed tomorrow than today.
Maana najua ukifanikiwa wewe,
Because I know that if you succeed,
shuhuda itakuja mbele ya madhabahu.
there'll be great testimonies in front of this church.
Na shuhuda ikija mbele ya madhabahu,
And if great testimonies come,
maana yake ameinuliwa yeye aliyokuhudumia wewe.
that means he who ministered to you is being lifted up.
Na hayo ndio maombi yangu.
And this is my prayer.
Ila kwa sababu ya changamoto za dunia hii,
But because of the challenges of this world,
unashangaa yanatokea kinyume na yale uliyokuwa unatarajia.
you come to hesitation and you see that things do not work out for your good.
Unashangaa yanatokea kuumiza kuliko ya kufurahisha.
You see that bad things happen, bad things more than good things.
Na ndivyo yalivyo maisha ya mwanadamu.
And this is how a human's life is.
Sasa kuna mwanadamu
But there's a human being, has money, he has cars, he has houses,
ana fedha, ana magari, ana nyumba, ana elimu yake njema,
and he's well educated.
ila neno la tumaini halipo.
But he has no word of hope.
Linatokea tatizo,
There comes a trouble.
halitatuliwi na fedha alionayo, halitatuliwi na elimu alionayo,
It is not solved by the money that you have. It's not solved with the education you have.
halitatuliwi na ujuzi alionao.
It's not solved with the knowledge that he has.
Kuna tatizo lingine,
There is another problem.
ni Mungu ashushe neno la faraja,
It is God to bring down his word.
ni Mungu ashushe neno la busara,
It is God to bring down the word of wisdom
awape wajumbe wake
so that he can give it to his ministers,
na wao wakudondoshee wewe.
so that they can deliver this word to you.
Na hilo neno litapoingia ndani ya mtu, litageuza fahamu za mtu
And this word, it will help you. It will put you well.
na kulidharau tatizo
And you will despise the problem
na kuyafanya maisha ya mwanadamu yawe marefu zaidi ndani ya dunia hii.
and to make you live long in this world.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Ndivyo inavyokuwa.
This is how it is done.
Ehe.
Kinywa changu kitanena hekima na fikra za moyo wangu zitakuwa za busara.
Ndiyo. Sawa sawa.
Nitatega sikio langu nisikie mithali na kufumbua fumbo langu kwa kinubi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa nini niogope siku za uovu?
Sikiliza.
Listen.
Nitafungua. Sema amina.
I will, amen.
Nitafungua fumbo langu kwa kutumia kinubi.
I will incline.
Unajua maisha ni fumbo.
Do you know life is a
Yaani maisha yako ni fumbo hayo.
your life is a mystery.
Na usitegemee mtu anaweza akaja akafungua ndoto yako wewe.
And maybe there's a person who come and
Hayo maisha yako anaweza akafungua ni wewe mwenyewe.
the person who can reveal your life, it is you by yourself.
Maana maisha yanakuhusu wewe.
Because life depends on you.
Umezaliwa mtoto wa kike, umezaliwa mtoto wa kiume.
You've been born a lady, been born a man.
Hayo maisha ya kwako mwenyewe ni fumbo.
That your life is a mystery.
Hebu sema ni fumbo.
Say it's a mystery.
Sema ni fumbo.
Say it's a mystery.
Sijui unanisikiliza vizuri? Unanisikiliza vizuri? Ehe.
Kwa nini niogope siku za uovu?
Ndiyo.
Ubaya ukinizunguka miguuni pangu?
Ndiyo.
Wa hao wanaozitumaini mali zao
Kwa hao wanaotumaini mali zao,
na kujisifia wingi wa utajiri wao.
kujisifia wingi wa utajiri wao,
Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake
hakuna hata mtu anaweza akatetea kumkomboa ndugu yake
wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake.
wala kumpa Mungu fidia kwa ajili. Hakuna. Hakuna anaweza.
No one can do that.
Eti kusema ya kwamba Mungu ninakupa fidia kwa ajili ya maisha yangu.
You can say, God, I'm giving you a ransom for my life.
Twende mtumishi.
Maana fidia ya nafsi zao ina gharama.
Rudia tena.
Maana fidia ya nafsi zao ina gharama.
Maana
Fidia.
ya nini? Zina.
Sema ya kwako wenyewe, ya nafsi zao wanani? Maana fidia ina. Watu wanacheza na roho za watu, watu hawajui.
People are playing with other people's souls.
Mungu anajua gharama ya vile alivyomfinyanga mwanadamu, na kumfidia mwanadamu sio jambo dogo, ina gharama.
The people who, it is God who knows your worth.
Ndio maana kumwokoa mwanadamu kutoka kwenye dhambi ina gharama.
This is why redeeming a human being from sin, there is a person to know God, there is a price.
Ndio maana mwanadamu amjue Mungu kuna gharama. Sio kazi ndogo kufidia nafsi ya nani?
It is not easy for a person to give a ransom of another person's soul.
Mungu atetee nafsi yako, maana ina thamani kuliko chochote. Hebu twende pale. Ehe.
Wala hana budi kuiacha hata milele,
Let's read.
Ndiyo.
ili aishi siku zote asilione kaburi.
Ehe.
Naam,
Hana budi, hana budi, hana budi kuachana na mwili wake. Kwa hiyo ni lazima mwanadamu
It is a must for a person that he will leave his body
ataachana na mwili ili mwili uonje kaburi,
so that the body may go back to the ground,
ili mwili uonje nini?
so that his body may
Hana budi nafsi yake kuachana na mwili.
his body must leave, his soul must leave the body.
Na kukumbusha wewe,
I'm reminding you today
ili uone unachokifanya cha kumcha Mungu wakati uko hivyo na nguvu
so that what you're doing while you're fearing God, you have this time.
kina maana kuliko mwanadamu anaokubeza.
It is more worth than a person who is troubling you.
Makofi kama unanielewa.
Give a God a mighty hand clap if you.
Hebu twende mwana wa Mungu. Ehe.
naam, ataliona.
Naam. Ndiyo.
Hata wenye hekima hufa.
Hata wenye nini? Sauti huku umesikia?
Did you hear?
Imesemaje hapo? Wanakufa.
They die. Wise people die.
Wewe jifanye una hekima, una akili.
Even if you're wise, you will die.
Lazima tutamwaga mchanga.
You will die.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule. Haujawahi kusikia mahali fulani unapita tu ukasikia kanaimbo ukakumbuka msiba?
Have you ever heard some people singing?
Kwani unawahi kukumbuka msiba?
Why do they sing?
Na ukiongelea habari ya msiba,
When you talk about death,
mwanadamu anaogopa kufa
to a person who fears death, you see that they get a shock.
unaona kama anashituka. Ila mwanadamu anaojiamini na uhakika
But a person who is confident
ya kwamba nina uhakika na Mungu,
that I'm having confidence in God,
huwaga ni jasiri kama simba.
they are confident like a lion.
Lolote takalotokea mbele yake
Whatever comes his way,
haliogopi na kutetereka.
they do not fear.
Anajua kufa nitafanyeje, na kama Mungu amekusudia nitakufa katika hili,
They know that death is there. And if God says that you'll die in such a way,
basi nitaondoka katika hili.
that means that you'll die in that.
Na kama hajaridhia,
But if he hasn't given permission,
wasisubirie au wasizanie
let them not think
waliotupa pepo la ugonjwa kwangu
the one who have thrown diseases to you that they will kill you.
ya kwamba wataniua. Hawataniua.
They will not kill you.
Lakini zaidi ya yote,
Above all, above all,
zaidi ya yote, ninamwachia yeye aliyoniumba, ndio nafsi yangu iko mikononi mwake.
I give my life to the one who created me. That is where my soul is.
Siku moja nimeona kama hiyo sura iko hapa.
One day,
Musa, ni Musa.
I saw,
Musa yuko, ni wewe.
is Musa here?
Njoo hapa baba.
Musa, come here, please.
Njoo hapa.
Please come here.
Huyu baba nilionyeshwa jambo moja.
This man, I was showed something, and I called his wife.
Nikamwita mke wake. Nikamwambia ninaona ajali kwa mme wako.
I told his wife, I see an accident occurring to your husband.
Ninaona ajali moja kubwa sana.
I see a big accident occurring to your husband, but we have to pray.
Ile inabidi tuombe. Imekaa siku mbili tatu,
We stayed for 2 days,
nikapata taarifa ya kwamba amekutana na ajali moja kubwa sana.
and I got the news that
Na hawezi.
he got into an accident and his body is weak.
Na hawezi.
And his body is weak.
Niliposikia taarifa hiyo,
When I heard that news,
mimi nilienda nikapiga goti.
I went and knelt down and I told God,
Nikamwambia Mungu, ulinionyesha ajali hii afe au ulikuwa unanifundisha nini?
did you show me this accident so that he may die? Or what was the reason for you showing me this?
Mungu alichoniambia, Mungu alichonieleza, akasema hapana.
What God told me, what God told me, he said no.
Nimekuonyesha
I have revealed this to you so that
ili ingarau utoe taarifa, na baada ya taarifa nimeacha hili jambo litokee ili huyu mtu ajue ile taarifa ndiye ambaye ni mimi Bwana Mungu wangu niliyemuokoa.
you may inform them. And after you informing them, I have let this happen so that this person may know that that information, that is which I, my God, delivered him.
Ila hiyo ajali ilikuwa ni ya kumuua,
But that accident was to take his life because he was in a critical condition.
maana alikuwa mahututi, mwili ulikuwa hauwezi,
His body had failed.
hali ilikuwa ni mbaya,
The situation was worse.
vitu vilikuwa ni vibaya.
The situation was worse.
Lakini huyu baba kinachoweza pia kumsaidia,
But this man, what alone can help him?
nilimwambia hata baba huyu, nikamweleza Musa, kinachomsaidia ni utiifu wa sadaka na moja ya kumi.
And I also told this, I told him, Moses, what is helping him, it is the glory. It is him giving. It is him giving tithe and offering.
Hata angekuwa nchi gani,
Even if he was in whichever country, whichever region he would have been, this man here, he will be asked, how is the work of God?
hata angekuwa mkoa gani, huyu baba atauliza kazi ya Mungu inaendaje? Kuna kitu gani kinaendelea baba?
What is happening, Dad?
Jambo gani linaendelea baba?
What is happening, Dad?
Jambo gani linaendelea baba?
What is happening in the church, Dad?
Baba, leo nimepokea YouTube,
God, Dad have received on YouTube.
nimeangalia ibada ya leo,
I've shared on today's service.
nimepokea baba,
I have received through today's service.
nimepokea baba,
I have received.
najiungamanisha na sadaka.
I am connecting myself through my sacrifice.
Mpaka unajiuliza
And you ask yourself,
huyu baba ana moyo wa namna gani?
what kind of spirit heart does he have?
Mungu mweka mtu
God puts a person
na kuondoa roho ya mauti,
and he removes the spirit of death
kutokumtoa mtu duniani mapema,
so that he may not remove this person from earth.
sio kwa sababu ana fedha,
It's not because he's wealthy,
sio kwa sababu labda ana elimu,
not because that he's well educated,
sio kwa sababu ana akili kuliko wengine.
not because he's more wiser than any other person.
Sababu kubwa ni ule utii
The big reason is because he's humble.
wa kumheshimu Mungu na watumishi wake.
He respects God and the servants of God.
Makofi kama mnanielewa.
Give a big hand clap if you're understanding me.
Kakae baba.
Please sit down.
Ehe, twende mtumishi.
Mpumbavu na mjinga hupotea pamoja,
Ndi mpumbavu na mjinga hupotea. Hebu mguse jirani yako aliyoko pembeni, gusa.
Touch your neighbor.
Mwambie sikia hiyo.
Listen to this.
Ehe.
na kuachia wengine mali zao.
Na kuachia wengine mali, na ndio kanuni.
And they leave their wealth to
Unafikiri hata huyo aliyojinyonga, unafikiri mali zimebaki kwa kina nani?
the person who strangled himself.
Je, angekuwa zimebaki kwa nani?
Where is his wealth going to?
Unaondoka, unakufa, unaondoka.
You'll die, you live, and you leave your wealth.
Ulikuwa unakataa, hakuna habari za kumtumikia Mungu.
You refused on earth to serve God.
Hizo mali utaondoka, utaziacha.
You will die and you will leave your wealth on earth.
Gari hilo utaliacha.
You will leave that car.
Nyumba hiyo utaiacha.
You will leave your house.
Jamani, tutaacha, sema tutaacha.
You will leave, say we shall leave everything on earth.
Au wewe utaenda nayo?
Will you go with everything?
Muulize jirani yako, utaenda navyo?
Will you go with everything you worked for?
Muulize basi, utaenda navyo?
Will you go with whatever you worked for?
Sasa hakuna anaojibu hata sasa. Inatakiwa mmoja aulizwe, mwingine ajibu. Mwingine shida anaweza akaulizwa akasema mimi sina hata kikombe, unaniuliza jambo gani hilo? Muulize, utaenda navyo?
Ask your neighbor, will you go with your wealth?
Hauna hata kikombe, si vinakuja? Vinakuja haviji?
Does it make sense?
Vinakuja haviji?
Does it make sense?
Wenye tumaini ya mafanikio wanyoshe mikono juu.
Those ones who want to prosper, please raise your hand.
Si unaamini ya kwamba wewe sio wa jana?
You believe that you're not a person of yesterday.
Na ndio maana nataka nikugeuze usio yule wa jana aliyodharaulika.
And this is why I want to make you understand that
Kesho yako ikameze jana na juzi kwa jina la Yesu aliye hai.
your tomorrow does not depend on yesterday.
Ndio maana nakuuliza swali, bado utafanikiwa na utamiliki?
This is why I'm asking you. You will go, you will be wealth.
Bado utahangaika?
You will struggle.
Leo unapambania watoto wako wasome,
Today you're working hard for your children to go to school.
leo unapambania elimu yako.
You are working for your education.
Maana ya kusoma ni maisha.
Having educate, good education, having good life.
Tunataka kufanikiwa maisha.
Maana ya wazazi kukusomesha wamewekeza mtaji pale.
The reason of your parents taking you to school is because they are.
Ndio maana ukimaliza elimu yako
This is why you're being told your education.
ukakaa miaka miwili mitatu hujapata kazi, halikuumizi wewe peke yako,
It doesn't pain just you.
wazazi wako wataumia.
Your parents will have the pain.
Waliokuwa naona kama wewe ndio umetokamo msomi kwenye familia wataumia.
The people who see that you are well educated will have the pain.
Wasiokufurahia watafurahi.
The people who don't wish you well will be happy.
Lakini leo nakueleza,
But I'm telling you today,
hata ungepata kazi, hata ungepata mafanikio,
then if you get a good job, then if you get to prosper,
utaenda nayo,
will you go with that prosperity?
utaenda nayo,
Will you die with the prosperity?
utaenda nayo.
Will you die with the prosperity?
Leo ngoja nikueleze,
Let me tell you today,
hata katika maisha ya kila siku ulionayo,
in this daily life that we live, the first thing is you have to honor God.
cha kwanza mheshimu Mungu, cha pili heshimu wanadamu, cha pili heshimu nyakati.
The other thing is that you have to respect human beings. And then respect the time you have.
Heshimu nyakati,
Respect the time that you have.
heshimu nyakati,
Respect the time that you have.
heshimu nyakati.
Respect the time that you have.
Na leo ninakueleza
And I'm telling you today,
hivyo vitu unavyoviona katika macho ya damu na nyama
the things that you see in your physical and spiritual eyes,
sio vya lazima sana
it is not a must for you to have them.
kama kuitafuta mbingu.
As you finding heaven.
Mbingu ni ya lazima kuliko kitu chochote.
Heavens is a must for you to find than any other thing.
Wenye kumtafuta Mungu aseme ni kweli.
The person who is seeking for God says it's true.
Makofi kama mnanielewa.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.